Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Iran inawakumbusha walimwengu kwamba haijasahau kisasi chake dhidi ya Israel. Iran haitaacha haki ya kujibu kisasi kwa Israel. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa Iran, Abbas Araghchi, ambaye ametoa hakikisho kwamba Teheran haijanyima haki yake ya kulipiza kisasi dhidi ya kitendo cha hivi karibuni cha uchokozi wa utawala wa Israel, akisisitiza kwamba majibu yanayofaa yatakuja wakati wowote ufaao. Iran imesema kwamba wakati ambapo itaona ni sahihi basi italipa kisasi hicho, na wakati huu ipo katika mipango ya kuhakikisha kisasi kinalipwa. Kwa mujibu wa Abbas Araghchi, amesema kwamba mpango wa Iran wa kulipiza kisasi bado upo. Kwa mujibu wa Abbas Araghchi, waziri wa masuala ya kigeni, amesema kwamba mpango wa Iran wa kulipiza kisasi bado upo licha ya baadhi ya mataifa pamoja na baadhi ya watu kuona kwamba pengine Iran imekata tamaa juu ya ulipizaji wa kisasi. Katika maoni yake katika mkutano wa video na makamanda na wafanyakazi wa makao makuu ya kamandi ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC siku ya Jumatatu, Abbas Araghchi aliangazia sera za hekima na busara za wizara hiyo katika kipindi cha miezi 12 iliyopita. Alipoulizwa na makamanda wa IRGC kuhusu muda wa operesheni hiyo ya True Promise namba 3 katika kujibu mashambulizi ya utawala wa Israel ya Oktoba 26 dhidi ya Iran, Araghchi alisema wizara ya mambo ya nje imeweka wazi kwamba operesheni hiyo ya Israel ni sawa na kitendo kipya cha uchokozi. Alisema kitendo kama hicho cha uchokozi cha Israel kinahitaji jibu kutoka kwa Iran, na kuongeza, hatujakataa na hatujakata tamaa haki yetu ya kujibu kwa Israel, na tutaonyesha hisia kwa wakati unaofaa na kwa njia inayofaa na tutatumia. Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran, ameongeza kuwa nchi ya Iran ni nchi inayofanya mambo yake kwa umakini zaidi. Ameeleza kuwa wizara ya mambo ya nje kamwe haitofanya maamuzi ya kihisia, akisema Iran tayari imeshatoa jibu kwa kuzingatia masharti ya uwezekano mzima wa njama zinazoweza kuwa zimepangwa dhidi ya Iran ili iweze kuzuia kuenea kwa vita. Majibu lazima yatolewe, hesabu za adui zinapaswa kudhibitiwa na tusiruhusu adui kufikia hitimisho kwamba itaweza kuipiga Iran bila majibu yoyote, Araghchi aliwaambia makamanda wa IRGC na kutoa hakikisho kwamba jibu sahihi kwa Israel litakuwa na litatolewa kwa wakati unaofaa na kwa busara inayotawala katika ngazi za juu za uanzishwaji wa serikali ya mapinduzi ya Iran. Mnamo Oktoba 26, ndege za kivita za Israel zilitumia anga inayodhibitiwa na Marekani juu ya Iraq kufanya mashambulizi kwenye maeneo katika mikoa ya Teheran, Khuzestan na Ilam nchini Iran na kusababisha vifo vya wanajeshi wanne wa Iran na raia mmoja. Wafanyakazi wa jeshi la Iran waliripoti kuwa makombora mengi yalizuiwa na ndege za Israel zilizuiwa kuingia katika anga la Iran. Iran imethibitisha nia yake ya kujibu na kusisitiza kuwa haitaacha haki yake ya kutetea mamlaka yake. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ya Bwana Abbas Araghchi, anaueleza ulimwengu na makamanda wake wa jeshi la mapinduzi ya Kiislamu ya Iran kwamba mpango wa serikali ya Iran katika kujibu kile ilichosema ni ahadi namba 3 ya Iran kwa Israel bado uko pale pale, na wakati wowote ufaao Iran itafanya ama itajibu juu ya ahadi yake iliyoitoa kwamba lazima ijibu juu ya kile kilichofanywa na Israel. Hata hivyo, Israel nayo wakati huu imejipanga sio kidogo. Israel kwa misaada kutoka nchini Marekani imeongeza mifumo ya ulinzi, na wakati huu mfumo wa THAAD umeshafungwa nchini humo licha ya makombora kutoka katika mataifa kama vile Lebanon ambapo kuna kundi la Hizbullah, lakini pia kutoka Yemen katika kundi la Wahouthi bado anaendelea kufanya mashambulizi, na wakati huu miongoni mwa makundi yaliyopo huko nchini Iraq yakieleza kwamba yanapambana na Israel kwa ajili ya kuwaokoa ama kuwatetea Wapalestina walioko huko Gaza wanaoteswa na majeshi ya Israel, nao pia wanaendelea kurusha makombora yao. Na hivyo wakati huu Iran inapima juu ya namna makombora ya makundi ya wapiganaji yanavyoweza kumudu kupita katika ulinzi wa THAAD na ulinzi mwingine wa Iron Dome na ulinzi mwingine ambao upo ndani ya Israel. Ikumbukwe kwamba Israel wana aina karibia 5 za ulinzi wa angalau, lakini bado makundi ya wapiganaji yanaweza kutumia mifumo ya makombora yao katika kuhakikisha wanalenga shabaha katika ardhi hiyo ya Israel. Basi mtazamaji, na pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.